Constitution hapa ndio waligeuzia Raila Odinga. Wakina Stanley Githunguri Muchuki, wakina Martha Karua wakasema ya kwamba Raila Odinga hata State House asiingie, hiyo kiti hakuna. Wakati walianza kuvutania hii, bahati mbaya Wamalwa wakakufa. Wamalwa kukufa, wakaita Raila Odinga wakamwambia sasa, badala ya vice president, badala ya prime minister, wacha tukupee vice president. Raila Odinga ni mtu ana live kwa constitution agreement ambayo mlifanya. Akamwambia hapana, hii vice president ni ya Waluhya, peeni Moody Awori, sitaki. Wakapea Moody Awori, wakamuosha hiyo prime minister yake. Ndio watu wakakuja referendum ya no na yes. Raila Odinga akafukuzwa cabinet, Balala, wakina nani wakitolewa kwa cabinet, Kibaki akapoint wakina Muchuki, wakina Nyachae. Tukaenda kwa kampeni ya 2007, no na yes campaign. No na yes campaign. After kufanya no na yes campaign, ikakuwa sasa Mtongorio Jambo anataka sasa kukuwa president wa nchi. Ndio walijua sasa ni Muguroki, wakajua kumbe hajai tairi, wajajua ni mtu wa standawili, wakajua ni mtu mchawi, wakajua yeye ni muganga. Lakini wakati alisema Kibaki tosha, alikuwa Mtongorio Jambo. Wakati Raila Odinga aliwin election ya 2007, wakina Martha Karua walimnyima na watu. Raila Odinga kaona hii nchi ni kubwa kuliko Ruto. Aliambia Raila Odinga, tukikuwa pale Kasarani, "My brother Gwambo, we are giving you this mantle now, but please don't look back." Kitu Ruto alitumia juzi, nilikuwa naangalia Biblia usiku nikapata Ruto alikuwa ametumia lugha ambayo Mungu alitumia watu wakitoka Gomora wakienda Sodom, wakienda Lut na nani wakitoka Gomora. Mungu aliambia Lut ya kwamba ukitoka usiangalie nyuma, ukiangalia nyuma utageuka chumvi. Raila aliona vile watu walikufa, walikuwa na wana, aliangalia nyuma tukageuka chumvi. Ruto alisema ya kwamba tunakuchukua tunaenda kuapisha 60 64 Stadium, tunakuleta tukiimba kwa wimbo ya kutahiri. Kibaki alikuwa anakimbia. Unaona, Raila alipenda nchi na hiyo kupenda hii nchi wengine wakaona ni weakness ya Raila Odinga. Sio weakness. Raila amekuwa mtu apendangi damu na apendi kama ni kupindua hii nchi na vita, Raila angepindua kitambo. So watu wengine wanaonanga ya kwamba hiyo ni weakness. Na nilisema ya kwamba mimi Raila Odinga angenipea hata kingpin ya wiki mbili. Wiki mbili mimi najua Wajaluo wetu. Wajaluo wanataka tu mtu wa kuwaweka tu nini. My friend, hii nchi haiwezi kuwa. So the same same kitu walifanyia Raila ndio watakufanyia Kibaki, wataka kufanyia Ruto. Ruto wakati alisupport Uhuru mpaka Uhuru akataniwa election yake na Maraga. Uhuru akachanganyikiwa pale Maraga akiingiza mkono yake kwa matako, akikunia matako yake live. Ruto akamwambia hii kiti lazima tuchukue. Ruto alisaidia Uhuru kuretain hii kiti yake, hii last term yake. Wakati sasa Ruto anachukua akichukua hivi, sasa mmeleta shida. Nani amekopesa pesa mingi? Ni Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa nini hawako mwandamia? So iko kitu ambayo watu Mount Kenya wataki kuambiwa ya kwamba hao ni wa selfish, waamini mtu mwingine. Hiyo ndio shida yangu ambayo mimi niko nayo na hao. Wao ni wa selfish, hawataki. Wakati wa Moi walisumbua Moi, wakati wa Kibaki hawakumsumbua, wakati Uhuru hawakumsumbua, wakati wa Kenyatta hawakumsumbua. Kwa nini mtu mwingine akikuwa president kutoka kwa Kisii, si jamii yake wanamsumbua? Unaona? Raila Odinga ndiye akuja aseme ya kwamba tunashikana na Ruto, to support Ruto. Raila Odinga aliona ya kwamba hii nchi apart from kuwa politician, yeye ni mwanabiashara. Uhuru Kenyatta ni mwanabiashara, iko wanabiashara. Hii Kenya ingeenda story ya Libya, akanipigia story ya huko hii nchi inaitwa huyu president wa Egypt, not Egypt, Egypt. Alikuwa anaitwa sijui Ouattara. Aliniambia kwamba yeye ndiye alikaa na Ouattara kama yeye ni prime minister wa mwisho. Wakati alikuja hapa Kenya hivi pap, kikundi kingine ilikuja kama GEN Z, wakaanza maandamano nako walikuwa kama tribeless, leaderless na ninless. Wakati walitoa ule president alitoka kwa power hivi pap, wanajeshi ndio walichukua uongozi. Wale wanajeshi walichukua hiyo uongozi tena wakakuja wakatolewa na tena kikundi kingine tena wakawashika wakakaa ndani. Mpaka leo hii nchi haijakuwa nchi. Tuko na Libya hapa, nchi ya Libya haijakuwa nchi. Sudan hapa watu wanakimbizana, Kongo hapa watu wanakimbizana. Kenya tuwezi kubali kwenda hiyo njia. Kama wanataka kutoa Ruto, wachukue kura, wajipange na kura, but hii mambo ya kumwaga damu na kwenda na hiyo njia, my friend, kila mtu anaweza tamani kukua, kutamani Kenya wanaweza kuwa. So hiyo weakness mnasema ya kwamba Raila Odinga, Raila Odinga angekuwa Kenya hii, hata hao wanasema hao ni wanabiashara, wangekuwa na mali ya kufanya biashara. So lazima washukuru Raila Odinga na ombee Raila Odinga Mungu. Na that's why anasema huyu Raila Odinga pale watu wanamdharau leo, wanamtusi leo, wamemuoni mwana yake. Siku Raila Odinga atatoka nchi hii, ibaki sisi, ibaki sisi, itakuwa noma, kwa sababu sisi tumeona madharau Raila Odinga amefanyiwa na baba yake, tunameza hizi vitu. Na naweza sema kitu nani alisema, Mike Tyson Boxer. Wakati Muhammad Ali alipigwa na madharau, Muhammad Ali the Great alipigwa na jamaa alikuwa anaitwa sijui nani, na ilipata Tyson alikuwa 12 years, ilibaki Mike Tyson juu Muhammad Ali alipigana vita ya racism, alipigana vita mingi nje ya ring kuliko ya ring. Unaona, Mike Tyson aliambia kocha wake, unipeleke nini nione Muhammad Ali. Kufika aliyemwambia, "Champ, mimi kwangu you are still the greatest, na mimi nakupromise nitakurevengia." 7 years later Mike Tyson alikuja kupatana na ule mtu alipiga Muhammad Ali na madharau, alipiga deadly. Mimi Gaucho najua Raila Odinga is the greatest leader ambayo tuko nao sahii after Nelson Mandela, Africa na Kenya. Hii madharau mnamfanyia, iko siku tutakuja ku revenge na tujui tuta revenge kama hao watu ambao wako sahii walimfanyia madharau watakuwa ama watakuwa. So mimi nasema ya kwamba ombieni Raila Odinga azidi kukua hai, kwa sababu zile vitu amefanyiwa inatuuma kama sisi watoto wake.
Hapo tu kuongezea tu kwa Raila. Sina mambo. Sasa Raila tukiangalia miaka yake, kuna mtu anauliza hapa, miaka yake imesonga. Na sasa hawezi kuja. Na watu wanasema Raila anaonekana ako na chuki na Wajaluo wenyewe. Kwa sababu hakuna yule leader yote ameshainua Ujaluoni, yule mtu wa ushupavu kwa vijana.
Raila Odinga baba yake alikuwa senior politician na kutumia jina ya baba yake kumuinua. Wewe kwa nini unataka uinuliwe? Raila hajainua watu. Nani amepea Babu ticket akakuwa nao MP? Babu angekuwa MP. Nani amefanya Jalang'o akuwe MP? Ama mnataka ashinde tu akiiba hao watu? Amepea Jalang'o MP, amepea Babu Owino MP, amepea Tandi MP, au ni vijana, amepea Edi senator ni kijana. Ali Hassan Joho alikuwa anauza tu mask huko huko Coast huko Uarabuni. Raila Odinga na amemleta akampea MP wa Kisauni, akakuwa governor two time. Abdul Swamad sasa ni governor Mombasa. Simba Arati amemchukua kutoka kwa kukata sukuma akamnominate MCA, akakuja akakuwa MP two term Dagoretti, sasa ni governor Kisii. Unataka ainue mtu akae aje? Ainue mpaka ajengee ndio ujue, ama saidie kulala na bibi yake ndio ujue Raila ananunua watu? Mimi nani alikuwa ananijua kama si Raila Odinga ameniinua? Ndio useme ya kwamba Raila Odinga hajainua watu. Unaona? Tuko na watu wengi ambao Raila Odinga amefanya akakuwa watu na wakamnini. Unaona? Wakakuwa nini? Wakina Oparanya nani alikuwa anawajua? Huyu Musalia Mudavadi, Raila Odinga iko wakati alisha karangwa na Oparanya in 2002. Raila Odinga ndiye alimtoa akianza kukuwa mkulima ya miwa. Unaona? Unataka Raila Odinga uwe mtu ndio ujue ameinua watu. Nani alifanya Shebesh akakuwa politician? Huyu Shebesh wenyu. Nani amefanya Mwaura? Huyu Mwaura Albina ambaye anakuwa speaking government. Kikuyu ndio angemchagua na hiyo kala yake kama wamekataa Martha, wamekataa Kenneth. Unaona? Raila Odinga ndiye alimuinua. KRA, nani alitoa KRA kwa comedy? Huyu sasa mbunge wa Dagoretti. Yeye ndiye alimtoa akamweka youth leader wa ODM. Unaona? Unasema Raila Odinga hizi ni inua watu. Ainue nani? Hao watu wakisainua sasa wajiinue. Unaona? Mtu amekutoa amekupea ticket, ticket ukipewa hiyo ni support za Odinga, 80% ni wake. Hakuna mtu akona watu. Yule mtu akona watu siaende. Sifuna amemtoa huku kama ameshindwa Kanduyi, akamleta hapa. Kama ni kijana atajua akaweka secretary general. Sasa ni senator Nairobi. My friend Passaris angepata kiti kama ni chama ya Kikuyu, hawangempea. Yeye ndiye amemleta akakuwa sasa ni women rep town. Unaona? Unasema Raila Odinga ainui watu. Ainui watu waje? Hapa Parkland, MC wa Parkland ni Mkikuyu, amepata ticket ya ODM, ni MC huko. Wale wamemchagua ni Waluo na Wajaluo hapa Parkland. My friend, huko Karen mtu amepata MP Karen nini ward ni Mkikuyu. Nani amempea ticket? Ni kijana mdogo, ni Raila Odinga. Mnataka Raila Odinga ainue mtu mpaka kuja kusaidia wewe kulala na watoto ndio ujue anainua watu? My friend, wacha upuzi na ujinga. Eh.
Gaucho, Raila ameinua watu wengi, lakini kuna statement umesema hapo kwamba Raila hapendi kumwaga.